Kwingineko, kwa mashirika ya kijamii kwa ushirikiano na idara ya mahakama yameandaa maandamano ya amani mjini Mumias, Kakamega ili kuhamasisha umma dhidi ya visa vya ubakaji, huku wakitaka mahakama kutoa hukumu ya haki kwa waathiriwa. Violet Auma na taarifa hiyo.
Kesi za dhulma za kimapenzi ni kesi ambazo zimekuwa zikitokea mara kwa mara mshukiwa anaposhikwa na hata kufikishwa mahakamani. Kesi mingi zimekuwa zikitupiliwa mbali, kwani hakuna ushahidi wa kutosha ama pengine kuna makubaliano ya kinyumbani. Na hivyo basi hii leo mahakama ya Mumias pamoja na UN Women wameweza kuja pamoja kushirikiana kuhakikisha kwamba wanakuwa na hafla ya kuweza kuhamasisha wakazi kuhusu swala nzima za dhulma za kimapenzi, ikiwemo swala la unajisi na vile vile ubakaji. Hii leo katika mji wa Mumias kumekuwepo na matembezi ambapo wakazi pamoja na maafisa wa polisi sawia na mahakama wameweza kutembea kutoka huko mahakamani hadi mjini Mumias na hapa uwanjani Bomani kuweza tu kuwa na hafla nzima ya kuweza kushirikiana na wakazi, kuzungumza na wao na kuweza kuambia haki zao kuhusiana na hili swala nzima za dhulma za kimapenzi.
About 70% ya zile kesi tunapata hapa kotini ni za gender based violence. Gender based violence inakuja kwa njia tofauti tofauti. Inaweza kuja kwa njia ya rape, inaweza kuja kwa incest, hata intimidation, hata creating disturbance na hata assault.
Pia ni suala ambalo OCPD eneo hili Peter Katama amezungumzia kwa undani akisema kuwa imekuwa ni tatizo haswa upande wa ushahidi na labda pengine ni kuwa wengi wa wakazi hawana elimu ya kutosha kuhusiana na haki zao na vile vile jinsi wanastahili kuweka ushahidi wakati mtu anaponajisiwa ama mtu anapodhulumiwa kimapenzi.
Tuko na kesi kama hizo ambazo zinaripotiwa, lakini uchunguzi saa zingine inakuwa shida. Unakuta kesi zingine haziletwe kwa police station, unakuta kesi zingine zinamalizwa kule vijijini, unakuta kesi ambao relatives are involved, wanaanza kunegotiate na kureconcile, so unakuta ya kwamba kesi kama hiyo hata investigation inakuwa ngumu.
Around over 20% have suffered genital mutilation, female genital mutilation. And I think over 15% of girls are thought to be married before the age of 18, 4% below the age of 15. So there's clear reasons to be involved. So yeah, that's the context that we're working in. Recommendations would be increased coordination between the institutions. There needs to be more investment in law enforcement. There also needs to be increased capacity building in the judiciary.
Kutoka hapa Mumias sina la ziada, narudisheni kwenu studio. Tutazidi kuwajuza mengi yatakayotokea katika hafla na hotuba zitakazotokea hapa. Kutoka hapa naitwa Violet Auma.